Mtazamaji, mzee Leornard Kamosin amejipatia umaarufu sana katika kijiji cha Chewoyet, kaunti ya Pokot Magharibi, baada ya kufanikiwa kuopoa miili ya watu watatu walioangamia kisimani. Sifa zake zinatokana na ukakamavu, kwani licha ya umri wake alifanikisha hilo na kuwapiku maafisa wa idara ya majanga waliokuwa wameshindwa katika jitihada zao za kuopoa miili hiyo. Collins Shitiabayi alimtembelea na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kumbukumbu za mkasa huu ambapo wanafunzi wawili wa darasa la 8 shule ya msingi ya Chewoyet na fundi mmoja kuangamia ndani ya kisima bado haijaondoka hapa. Maafisa wa idara ya majanga walifika, lakini wapi?
Hiyo mzee akajifunga hiyo vitu, akafunga kama akaenda. Kaenda kufika huko akapambana, akapata mmoja akafunga, yeye akaanza kutanguliwa akatolewa. Kutolewa akakuja nje. Alafu sasa ambia futeni, akafuta kijana mmoja akaleta nje. Watu walifurahia na watu wale wazima moto wakasema, hii mzee amekuwa sasa anashinda sisi kwa kazi. Nikamuuliza inspector mmoja, hana raia anashinda hata nyinyi hamjakuwa train hata nyinyi polisi. Mnafikiri mnaweza kufanya kazi hii kuliko hata raia? Sasa akasema usijali.
Tunampata mzee Leornard Kamosin nyumbani kwake akiendelea na shughuli zake za kila siku. Ni mzee ambaye amejizolea heshima tangu maafa kukumba kijiji hiki, kwani alijitokeza kufanya kazi hii hatari katika maisha yake. Vyombo vya madola vilikuwa vimeshindwa na hali hapa.
Kitu gani imekuwa ngumu ati hewa hakuna ndani. Nikaambia hebu acha nijaribu kama vile watu wengine wamejaribu. Nikaingia, kaniambia utaweza, nikaambia nitaweza. Umewahi ingia kisima siku nyingine? Nikaambia nimewahi kuingia 90 feet.
Anasema ni kazi ambayo hajasomea na pia hakutarajia malipo yoyote, kwani alikuwa anawasaidia wanakijiji wenzake kuopoa miili.
Nilipofika kweli Bwana Shitiabayi katikati, hewa ikapotea. Ujuzi wangu yenye Mungu alinisaidia, nikafunga pumuzi ya mwili yangu kupumua ili nifikie ile watu. Nikafunga, nachukua kitu kama 2 minutes.
Watu naomba tu hiyo watu nakuja kama ako salama. Sasa watoto ni wadogo, akienda nani akinisaidia?
Wanakijiji wakisifia hatua yake na kutaka kuwatunuku mashujaa kama hawa wanaojitolea muhanga ili kutumikia taifa bila kuhitaji malipo.
Huyu mzee ni kama shujaa kwa sisi, ni shujaa already.
Huyu wa juu, huyu mwingine akaenda kumuokoa. Alafu wakati fundi alienda aliteremka ndani, ye naye akashindwa na akakufia kwa kisima. Lakini sasa huyu mzee alijitolea kwa roho moja.
Ijumaa wiki iliyopita, wanafunzi wawili wa shule ya msingi ya Chewoyet waliangamia walipokuwa wakichota maji ya kusafisha darasa lao, huku fundi aliyejaribu kuwaokoa pia akiangamia katika kisima hicho. Ni familia ya mzee Kamosin ambapo katika siku za hivi majuzi amejipatia sifa kochokocho baada ya kufanikiwa kuopoa miili katika mkasa wa shule ya msingi ya Chewoyet. Collins Shitiabayi, runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.